Unatakiwa uwe na mipaka kwenye kuongea kwamba huyu ni mkubwa wangu, huyu ni mama yetu, ndo rais wetu. Kuna mipaka namna ya kuongea. Hata kama alikuwa anachekesha, lakini angalie namna gani ya kuchekesha. Kwa hiyo katika matamshi yake amevuka mipaka na hakuonesha kwamba alikuwa na nidhamu. Huwezi kuchukulia tu simple useme kwamba hatuonani. Mimi binafsi waga nachukia mtu ambaye hana mipaka kwenye kuzungumza au kumzoea mtu. Waga ni mtu ambaye nakasirika kwa haraka. Lazima uwe na mipaka kwenye kuzungumza na ujue unazungumza na nani kwa wakati gani. Kwa mfano mimi Mwasi nakutana labda na rais kwa mara ya kwanza, lazima nitakuwa kuna namna nina hekima, nina busara na naangalia lipi la kuongea, lipi sio la kuongea. Ndio watu ambao wanatumia akili huwa wanafanya hivyo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, leo niko na Mwasi Kakoso kama kawa
Kama kawa.
na kuona uko fresh eh?
Ya, niko fresh.
Maisha nasemaje?
Maisha mazuri alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunayo afya alhamdulillah.
Hongera bwana, naona kazi zako zinasonga mbele kweli kweli, watu wanazikubali sana. Kwa nini?
Asante, nashukuru. Nafikiri watu wanakubali kazi zangu kulingana najituma, najitahidi kupambana. Ni msanii mchanga lakini napambana. Kwa
Okay, kwani wewe ni mchanga?
au mimi najiona bado ni msanii mdogo ambaye natamani kukua na kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay. Nikiangalia kwenye kazi zako sioni wasanii wakubwa, naona unafanya kazi na wasanii wa kawaida sana. Hii inakuathiri kiasi gani, ama kazi zako una uhakika kwamba zitafika unapotaka?
Kazi zangu kufika ninapotaka naamini zitafika kwa sababu nipo kwenye process, na kutokuwashirikisha wasanii wakubwa pia ni process. Sijui umeelewa. Mwanzo nilikuwa kwanza naendelea kuwatengeneza wasanii wangu ili kesho nikianza kuwafanyia collab na wasanii wakubwa tayari wameshakuwa na confidence na tayari wameshajua nini wanapaswa kukifanya. Kwa Mungu akipenda, baada ya familia kuifunga, wasanii wakubwa nafikiri baadhi kama 5 6 watakuwepo. Nitafanya nao collab kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo naiandaa ambayo inahitaji budget kidogo, sijui unaelewa. Kumshirikisha msanii kama RK tuchukulie, au bosi wangu Cram, tuchukulie hata nani Duma, sijui TV, wale wasanii wakubwa lazima kuna budget kidogo uwe nayo kwa sababu ni wasanii wakubwa. Lazima uwe na budget wala magari yao, lazima uwe na hela mafuta, sijui nini. Kwa hiyo ni process ambayo ipo naipanga. Baada ya familia nafikiri kuna mastaa wakubwa watakuwepo kwa sababu naandaa bajeti yao, na pia natamani kuja kufanya kazi kubwa, lazima niandae budget isiyopungua chini ya milioni 20 30. Kwa hiyo kila kitu ni process. Kwa hiyo mimi na imani muda sio mrefu wasanii wakubwa watakuwepo na akaunti yangu itakuwa na kazi nzuri zitakuwepo zenye ubora na zenye budget kubwa.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi nilikuona kwa Clamvevo, lakini baadaye nikaona umeanzisha kundi lako, yani wasanii ambao wako chini yako, kwamba na wewe sasa hivi una gang yako. Ilikuwaje hii?
Kila kitu ni process na huwezi tu kufanya maamuzi bila mipango. Ilikuwa mpango upo before. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwa Cram nikafanya kazi zangu, nikawa nimepata budget kwa ajili ya kuanzisha jambo langu. Nikawashirikisha viongozi, wakasema unaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuwa na gang yangu, Mwasi na gang yangu. Uzuri Cram hambani mtu kufanya vitu vyake vingine, na pia yeye anajivunia kuona msanii amepita kwake lakini ameweza kusimama na anapambana. Hiyo pia ni sifa kwake na ni baraka kwake.
Okay. Sawa. Alikwambia neno gani kwa mara ya kwanza Mwasi kuanzisha kundi lako, yani Clamvevo ambaye ni bosi wako, alikwambia neno gani?
Maneno ambayo nakumbuka aliwahi kuniambia Cram ni maneno ambayo kwangu mimi yanaishi, kwamba nilifukuzwa kazi wakati nipo Snake Boy, nilituma message na meneja wangu kwamba kuanzia sasa huna kazi. Nikawa na mawazo sana kwamba je, huku nilipo ni sehemu sahihi? Aliniambia neno moja kwamba ukiona mlango mmoja unafungwa, ujue Mungu kuna mlango mwingine anaufungua. Lile neno linaishi sana kwangu kwamba Kila kitu kina sababu kwenye maisha na hutaki kukata tamaa kwamba hayapo mafanikio yanapatikana kirahisi. Mfano ukiona mimi kuna kitu ambacho natumia, kwa mfano nikiwa na mtu tukaachana, naamini kuna kitu kizuri Mwenyezi Mungu ameniandalia. Waga siumii sana kwa nini tumeachana, au kuna kitu Mungu ameona kwamba ukimforce kuwa na huyu mtu kuna tatizo kubwa litakukuta. Kwa kwangu naamini kila kitu kina sababu. Yeah.
Sawa. Hongera sana.
Asante.
Sawa. Mpaka sasa hivi una wasanii wangapi?
Kwa mpaka sasa na wasanii wasiopungua 10.
10 unawasimamia mwenyewe Mwasi. Hongera sana.
Asante.
E bwana, nimepita kwenye mitandao nimeona mchekeshaji Saidi Saidi, wengi wanamwandama siku ya leo baada ya siku ya jana kupanda kwenye stage kwenye tuzo za Samia Kalamu. Niliona Saidi Saidi likapanda pale, lakini moja ya kitu ambacho Saidi Saidi alikizungumza pale jukwani akasema kwamba mama shikamoo, yaani akamsalimia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akasema kwamba mama hatuonani. Mama uko bize na ziara, lakini pia mimi mwenyewe niko bize sijui na nini, hatuonani. Lakini pia akasema kwamba mama, mimi Saidi Saidi nilipata madili kupitia ile picha ambayo tulipiga siku ile, lakini kwenye hayo madili mama walikuwa yani wale walikuwa wanataka twende wote, lakini mama sijui na nini dili sijui na nini, na mama ulitakiwa posti picha sijui mara, yani mambo ni mengi sana. Natamani uzungumze kuhusu lile. Karibu.
Asante. Kiukweli huyu Saidi Saidi amekosea sana. Amekosea sana, kwa mfano amevuka mipaka, yani sawa umepata fursa ya kukutana na rais, yule ni rais na ni mkubwa wetu. Kwa hiyo kuna mipaka angetakiwa kuongea, kusema kwamba mama hatuonani, ni kama amechukulia nomo, kama ameonyesha kwamba ana mudu sana. Kiukweli amekosea, sio kitu kizuri. Unatakiwa uwe na mipaka kwenye kuongea kwamba huyu ni mkubwa wangu, huyu ni mama yetu, ndo rais wetu. Kuna mipaka namna ya kuongea. Hata kama alikuwa anachekesha, lakini angalie namna gani ya kuchekesha. Kwa hiyo katika matamshi yake amevuka mipaka na hakuonesha kwamba alikuwa na nidhamu. Huwezi kuchukulia tu simple useme kwamba hatuonani. Mimi binafsi waga nachukia mtu ambaye hana mipaka kwenye kuzungumza au kumzoea mtu. Waga ni mtu ambaye nakasirika kwa haraka. Lazima uwe na mipaka kwenye kuzungumza na ujue unazungumza na nani kwa wakati gani. Kwa mfano mimi Mwasi nakutana labda na rais kwa mara ya kwanza, lazima nitakuwa kuna namna nina hekima, nina busara na naangalia lipi la kuongea, lipi sio la kuongea. Ndio watu ambao wanatumia akili huwa wanafanya hivyo.
Naona yule ni amiri jeshi mkuu,
Yeah, yani sio mtu wa kumchukulia poa poa, yani tu kama unamudu kwamba sehemu yoyote unaweza kwenda naye, yani uongee tu chochote. Hapana, amekosea. Sio kitu kizuri.
kwamba ile picha ambayo tulipiga pamoja ile ilinipa madili ile.
Unapo kwenye nadi kwamba picha nilopiga na wewe imenipa madili, yani kama unamudu, yani udogo anazingua, atakuwa yuko sawa kiakili.
Okay. Lakini unadhani labda wale makomedian wenzake wameonaje situation kama hii ya dogo Saidi Saidi?
Kama kuna comedian mwenye akili, mimi naamini atakuwa atafikiria, ataiangalia vizuri, ataona kabisa huyu dogo amekosea. Na kama ana akili basi aombe msamaha na ajifunze wakati mwingine nini cha kuongea kwa wakati gani.
Kwa hiyo kama na akili aombe msamaha.
Kama ana akili aombe msamaha na aangalie kipi cha kuzungumza wakati gani na mazingira gani na kwa mtu gani. Yaani yule sio mtu kwamba azungumze kile alichokizungumza ni kama anazungumza na Mwasi. Bwana Mwasi hatuonani. Lakini yule ni mtu mkubwa. Kuna namna waangalie kitu cha kuongea.
Labda unadhani mtu sahihi ama kiongozi sahihi wa kuwapa elimu ya kuchekesha ama kupanda kwenye mastage, kwamba mkipanda stejini makomedian zungumzeni mambo ya ustaarabu, yupi ambaye anapaswa kuwapa elimu hasa ya sanaa?
Nafikiri wa kwanza ni muandaa kipindi, inatakiwa pia awape hiyo elimu maudhui ya kuongea na wakati gani. Pili, kuna baraza la wasanii BASATA, lazima kuna kanuni na sheria wazifate hao waandaa maudhui kwamba ni maudhui gani anatakiwa yazungumzwe kwa wakati gani, na waangalie sheria na kanuni. Na ndo tunarudi kwenye mada ile ile, lazima vitu vikaguliwe kabla ya kuandaa. Kwa mfano umeandaa hiyo content yako, ikaguliwe kwamba mimi nina tamasha na rais, ni vitu gani vya msingi vya kuzungumza nao, ni mipaka ipi, yani wafundishwe namna ili wasio wanatamka vitu mbele ya kiongozi wetu ikaonekana kama Wanamshusha heshima au kwamba wanamdharau au wanamudu sana. Sio kitu kizuri. Yeah.
Okay. Kwenye elimu yako ya sanaa umegundua nini hasa kinatakiwa kiboreshwe zaidi?
Kwenye elimu yangu ya sanaa, kitu cha kwanza ni kuangalia maadili ya nchi yetu. Na tuangalie maadili ya kazi tunazoziandaa zimewalenga wahusika gani au watu wenye umri gani. Na kwa mfano sisi ambao sasa hivi tunafuatilia mambo ya kanuni za sanaa zinahitaji nini. Kwa mfano naandaa kazi yako naangalia inawalenga watu wenye umri gani. Tayari nishaandika pale Mwasi, naandaa project yangu inalenga watu wenye umri kuanzia labda miaka 18 kwenda juu. Kwa pale haruhusi kuangalia mtoto mdogo. Kwa hiyo nitacheza kulingana na watu wa rika hilo. Kwa kikubwa ni kuangalia tu kanuni na maadili ya kazi na maadili ya nchi na wahusika unaoandalia hiyo kazi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.